Shwari, mambo vipi?
Vizuri.
Siko vizuri kwa sababu tumetoa suluhu leo. Kwa kweli siko vizuri.
Hamjatarajia kutoa suluhu kwani?
Ni kweli matokeo yako matatu, kufungwa na kudraw na kushinda. Kwa hiyo hii tume draw. Kwa kweli kwa sisi kama wanasimba ambao kweli tulishazoea utamu wa timu yetu kushinda, leo hii tumetoa suluhu. Yani kama vile wenyewe wanajidasimu kama vile wametufunga. Umeona?
Ulikuwa mchezo namna gani dhidi ya Coastal Union? Lakini kipindi cha kwanza mliweza kufanya vizuri mkipata goli mbili, kipindi cha pili mmerudi kama hali ilikuwa.
Ni kweli mambo yalikuwa ni magumu. Tumepata goli, tumeshindwa kuzilinda goli zetu. Kwa hiyo tuseme tu kwamba sijajua makosa ya mabeki wetu ndio waliosababisha mpaka tukarudishiwa goli zote mbili.
Naamini ni makosa ya mabeki?
Mimi naamini makosa mabeki.
Sio kwamba ubora wa wapigaji wa Coastal Union.
Amna, mabeki naona kidogo alishajiamini kwamba wenyewe wanaweza na nini mpaka matokeo yake wakaruhusu.
Sio ubora wa uzembe pengine wa mabeki wenu, lakini ukijaribu kuangalia magoli yote ambayo yamefungwa, goli la kwanza ni shuti la mbali limemshinda mlinda mlango, goli la pili mlinda mlango alitokea ikanyanyuliwa tu kidogo ikaenda golini. Sio kwamba leo Spiderman alitepeta.
Naam, Spiderman sio kwamba alitepeta, ila ni moja ya magoli ambayo ni kweli magumu, hata golikipa gani wa Ulaya huko anaweza akafunga magoli kama yale. Kwa hiyo yani makosa tu ambayo mimi naamini kwamba yasimtoe mchezoni kwa mechi kubwa ambayo tunaenda kukutana na wananchi.
Mna hofu kuhusiana na mchezo wa dabi mara ya hiki kilichotokea leo hii, kwa sababu wapinzani nao wanawatazama? Jana wameshinda goli 4.
Jana wapinzani wameshinda goli 4, ila kwa hofu sisi kama mashabiki hatuna hofu, na kama kawaida tutajaa uwanjani kwa ajili ya kuisupport Simba yetu. Kwa hiyo tunachotaka kikubwa zaidi tuhamasishane kwa ajili ya kujaa uwanjani basi. Asante sana.